Waziri Mkuu mstaafu Fredrick Sumaye leo ameongoza maelfu ya wakazi wa mkoa wa Mwanza katika kilele cha kampeni za Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, ambacho ni miongoni mwa vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi Tanzania UKAWA. Henry Kavirondo anaarifu zaidi.
Kilele cha kampeni hizo kimefikia tamati katika uwanja wa shule ya msingi Mbugani uliopo wilayani Nyamagana mkoani Mwanza.
Sisi mtatoka madarakani hata mkifanya mabavu kiasi gani. Msije mkaingiza nchi kwenye matatizo. Msije mkaingiza nchi kwenye matatizo, nawaambia CCM. Tunataka muondoke madarakani kwa amani, mkawe chama cha upinzani, mkajiandae miaka 5 tukutane tena kwenye majukwaa. Kama sisi tutakuwa hatujatimiza wajibu wetu, basi wakati huo wananchi watajua wamfikirie nani.
Awali akimkaribisha Waziri Mkuu mstaafu Fredrick Sumaye kuzungumza na wananchi, mgombea ubunge wa jimbo la Nyamagana mkoani Mwanza Ezekia Wenje amewataka wananchi kutofanya makosa katika uchaguzi huo na badala yake wampigie kura.
Kura za Edward Ngoyai Lowassa ziko wapi? Mzee Sumaye yenu. Haya. Kura za madiwani ziko wapi? Madiwani wetu. Haya. Kura za Ezekia Dibogo Wenje mtoto mama ntilie. Haya, kunja ngumi, koroga koroga koroga. Hapa people! People! Lowassa!
Ndani ya kilele hicho, mgombea ubunge wa jimbo la Ilemela mkoani Mwanza Ines Kiwia akapata fursa ya kunena alilonalo moyoni, huku akiwakumbusha pia Watanzania kutimiza haki yao kikatiba kwa kumpigia kura ili aweze kukamilisha yale yaliyosalia katika nyanja za maendeleo.
Ukienda Sekou Toure hakuna madawa, si ndio? Ukienda Mount hospitali ya Arusha hakuna madawa. Ukienda Muhimbili hakuna madawa. Sisi sote kwa jumla yetu tumepigika. Ni tofauti ya kijiografia ya kimapato yetu ndiyo inatutenganisha, lakini sisi sote kwa jumla yetu pamoja na utajiri mkubwa tuliokuwa kama taifa.
Henry Kavirondo, Channel 10, Mwanza.
Asante Henry Kavirondo kwa taarifa hiyo kutoka jijini Mwanza. Mgombea urais kupitia chama cha UPDP Fahim Dovutwa ameahidi kuimarisha zaidi vyama vya ushirika hapa nchini ambavyo vitawapa mamlaka wakulima kuuza mazao yao kwa bei wanayoitaka badala ya kupangiwa kama ilivyo sasa. Taarifa ya Elia Ruzika inasomwa hapa studio.
Akimalizia kampeni zake za uchaguzi katika kijiji cha Masaki wilayani Kisarawe mkoani Pwani, mgombea huyo wa urais amesema wakulima hapa nchini wamekuwa hawanufaiki na kazi ya mikono yao kutokana na mfumo mbovu unaosimamia hali inayosababisha washindwe kusonga mbele kimaendeleo. Aidha, kiongozi huyo wa upinzani ametoa ahadi kufungua kesi mahakamani ili kurudisha ardhi ya wananchi wanyonge walionyang'anywa mashamba yao kwa kisingizio cha kushindwa kuyaendeleza, huku ardhi hiyo wakipewa wawekezaji wa kigeni kinyemela.
Walimu na maafisa elimu wanatengeneza dili, wanawalisha maneno wazazi, unaitishwa mkutano, inasomwa agenda, anainuliwa mzazi mmoja aliyelishwa maneno, anaunga mkono. Kwa hiyo watu wawili, watu watatu wanaunga mkono, kikao kimekwisha, wazazi wameridhia. Shuleni ndio michango hiyo unayosema, michango inayochukuliwa na walimu ni uvunjifu wa maadili ya utumishi.
Mimi nafikiri niliahidi pia elimu, nilitoa mchanganuo wote jinsi gani nitasimamia zoezi la elimu, zoezi la afya, kilimo. Kilimo ndio kilichotulea, kilimo kiwanda mama, na nilitoa mchanganuo na yote kwa michezo, vijana, nitawatiliahidi nitawatunza wazee.
Kutoka Dar es Salaam, Saidi Kilumanga, Channel 10.